Wa mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Waziri wa Madini ndugu Biteko, Mheshimiwa Balozi wa Uingereza ndugu David Concar, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, waheshimiwa wawekezaji kutoka kampuni ya LZN, makatibu wakuu, Tume ya Madini, washiriki wote wa majadiliano katika kuwezesha mkataba huu kufanikiwa, waheshimiwa sana wananchi waliowakilisha wananchi wenzao kutoka Ngara, Mwakeye, Mulakomeye, Numuhira barakomeye, nanje ndakomeye kabisa. Wawakilishi kutoka Kahama, Mwangaruka bamayo na bababa, Mlemora, na wawakilishi kutoka Simiyu. Nimemwona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Simiyu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Kagera na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Shinyanga. Lakini natambua pia kuwepo viongozi wa dini ambao wametusomea dua na kutuombea, na ndugu washiriki wote katika hafla hii, bila kuwasahau wakuu wa wilaya wa maeneo haya, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na watendaji mbalimbali. Mimi leo nimealikwa na Mheshimiwa Waziri wa Madini na kuniomba nije nishiriki kushuhudia utiaji sahihi ya makubaliano ya awali katika mradi mkubwa ambao una historia kubwa katika nchi yetu. Mradi wa Kabanga Nickel ulianza tangu mwaka 76. Ninafikiri hata waziri wa madini sina uhakika kama alikuwa amezaliwa. Umezaliwa mwaka gani? Amezaliwa 78, kwa hiyo alikuwa amebaki miaka miwili azaliwe. Lakini mradi huu ulikuwepo. Tanzania waliweka fedha wa Tanzania kwa ajili ya kufanya utafiti kama tuna niko katika eneo la Kabanga. Kazi hii ilifanyika kwa kipindi hicho chote. Lakini kwa bahati mbaya katika kipindi chote hatukuweza kumpata mwekezaji ambaye angeweza akatoa matunda ya kuwasaidia wananchi wa Kabanga waweze kuvuna matunda ya madini waliopewa na Mwenyezi Mungu. Imechukua miaka mingi. Lakini Waswahili wanasema kawia ufike. Na ndiyo maana nami namshukuru Mungu nikiwa bado hai kuona mradi huu kama utaanza mapema nitafurahi sana. Ninaiamini sana timu yangu ya majadiliano ambayo ina wataalamu wa kutosha na nina imani kubwa ni waaminifu na watiifu kwa taifa lao. Kwa sababu katika sakata la makinikia walioshiriki katika negotiation na mazungumzo mpaka tukafikia hatua ya kufikia mwafaka kwa zaidi ya miaka mitatu, wanazungumza mchana, saa nyingine wanakutana usiku, saa nyingine wanakesha kwenye mazungumzo. Ni hii timu ambayo imeshiriki katika mazungumzo haya. Lakini ni hii hii timu ambayo ilishiriki kwenye mazungumzo ya bomba la mafuta la kutoka Hoima Uganda hadi Tanga Bomba ambalo litakuwa ni refu kuliko bomba lolote duniani linalosafirisha mafuta yaliyo na joto yaliyochemshwa zaidi ya kilomita 1450. Hii timu ilishiriki na mradi ule umefanikiwa. Kampuni itakayokuja kufanya hiyo kazi ni kampuni ya Total kutoka Ufaransa. Lakini ni hii hii timu iliyoshiriki katika mazungumzo haya ya kampuni ya LZN kuingia mazungumzo na serikali, na imeingia mazungumzo na serikali kwa sababu kwenye mwaka 2017 tulifanya mabadiliko ya makusudi katika sheria zetu kuyafanya madini yawe ni mali ya Watanzania. Mwanzoni yalikuwepo tu, lakini mwaka 2017 kupitia sheria namba 5 na sheria namba 6 na mabadiliko ya sheria ya madini, mali madini ni mali ya Watanzania, na madini ni utajiri. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikizungumza Tanzania ni tajiri. Tanzania ni tajiri. Ukishapewa madini, ukapewa ardhi, ukapewa maji, ukapewa wanyama, ni ushahidi tosha. Ni ushahidi tosha unaotudhihirisha Tanzania ni matajiri. Kwa hiyo napenda nishukuru hii kampuni ya LZN ambayo kwa sasa hivi tumeanzisha kampuni itakayoitwa Tembo Nickel. Ni matumaini yangu mazungumzo yatakayofuata, kama alivyozungumza Vice Chief Executive, amezungumza mapato yawe sawa kwa sawa, na mimi nimemshukuru sana kwenye hili. Kama ilivyo Barrick, mapato tunayoyapata kila mmoja anapata 50% na wao wanapata 50%. Na mheshimiwa hapa amezungumza mapato sawa kwa sawa. Hilo nimefurahi sana. I really appreciate for that statement of yours. Lakini pia nina matumaini kwamba mazungumzo yatakavyokuwa yanaendelea katika awamu nyingine, baada ya kuangalia mali halisi iliyopo, Watanzania hatutapunjika, ili iwe kwenye win-win situation. Nimefurahi pia kwamba wameamua kujenga smelter. Smelter ndiyo jibu halisi la kutokuibiwa sisi Watanzania. Madini yale ya niko yatakapochimbwa yatakuja na madini mengine, na ndiyo maana mmeona kuna madini mengine yanaitwa cobalt, kuna mengine yanaitwa platinum na madini mengine yanaitwa shaba, yako pale Kabanga. Kwa hiyo yatakapochimbwa yale yakapelekwa Kahama kwenye smelter, yatachujwa, shaba inakuwa mahali pake, platinum inakuwa mahali pake, niko inakuwa mahali pake, cobalt inakuwa mahali pake, inawezekana kuna traces za dhahabu zinakuwa mahali pake. Kila dini litakapouzwa na sisi tuna share zetu. Hiyo ndiyo biashara ya kileo, na ndiyo maana ninawashukuru sana wawekezaji hawa, wameamua kuja. Lakini ninafahamu katika nia nzuri ya serikali inayofanywa watatokea wapingaji, watapinga tu, kwa sababu hata huu mradi wapo wengi waliokuwa wanautaka, na biashara za wivu ndizo zilizojaa duniani, na zingine watawatumia Watanzania wa hapa hapa. Na ninyi ni mashahidi, tulipozuia dhahabu Watanzania wa hapa hapa wakasema tutakomeshwa Watanzania, na yeye yumo. Yaani ni kama mtu umekalia mti halafu na ukata mti unakata kwenye tawi, hadithi za Abunuwasi. Kwa hiyo nawapongeza sana timu ya majadiliano, mmetanguliza uzalendo mbele, na nawapongeza wawekezaji, lakini nataka sasa mradi uanze. Watu wa Ngara waliokuja hapa wanataka mradi uanze. Watu wa Kahama wanataka mradi uanze. Watanzania wanataka mradi uanze. Wamesubiri tangu mwaka 76, wamechoka. Mimi mwaka 76 nilikuwa form 2. Sasa nimezeeka, bado ninausubiri huu mradi. Kwa hiyo hii show tuliyoiona hapa ikazae matunda. Tunataka reality. We just want to see the reality. Michakato wa Tanzania wameshachoka nayo. Tunachakata mchakato nini? Sasa kwa sababu mmetuleta hapa, na mimi nilikuwa nawaangalia tu, na katibu wangu wa CCM naye alikuwa anawaangalia tu, kwa sababu ndio yako kwenye ilani ya uchaguzi. Wananchi wa Ngara na wa Kahama itakapojengwa smelter, tunaangalia, tunataka mtambo wa smelter within a short time uanze kujengwa. Hata hayo makinikia yanayobaki ya dhahabu na wachimbaji wengine wa dhahabu wao wanapeleka mle, kwa sababu tumedanganywa muda mrefu kwamba panabebwa mchanga, kumbe panabebwa madini mengi. Tumeibiwa mno. Kama ni kuhomorwa, tumehomorwa kweli kweli. Sasa wakati wa kuhomorwa umeisha. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wawekezaji hawa. Nina matumaini makubwa kwamba sasa mambo yataenda vizuri on a win-win situation. Na bahati nzuri Tanzania ni salama. Tanzania ni nchi nzuri. Tanzania ina upendo. Tanzania ni ya wachapakazi. Uwekezaji wa nchi ya Uingereza kwa sasa hivi ina mtaji wa bilioni USA dola bilioni 5.4, na katika makampuni yao yameajiri Watanzania zaidi ya 277,000. Wamezidiwa kidogo sasa hivi na China ambao wana mtaji wa dola bilioni 7.5 na kucreate employment karibu ya watu 315,000. Kwa hiyo kampuni hii iliyokuja ambayo wawekezaji wake wanatoka Marekani, Australia na Uingereza, nina matumaini makubwa kwamba itatengeneza ajira za Watanzania. Mheshimiwa Balozi amezungumza, tuliahidi ajira za watu milioni 8. Katika mgodi huu ukianza mapema mwaka huu, nitakuwa na uhakika sasa employment ya watu milioni 8 itapatikana. Nataka wananchi wa Ngara ambao wamekaa na umasikini kwa muda mrefu na huku wamekalia mabilioni ya fedha wakafaidi na wakaone matunda ya madini haya. Madini ya nickel yanatumika pia kwenye injini za ndege. Madini haya yanazuia ile stainless steel kupata kutu, lakini yanatumika pia kutengeneza vyuma ambavyo ni the hardest. Yanatumika katika electronic equipment. Madini haya ni mali. Wananchi wa Ngara wa Kabanga maisha yao wanakaa kwenye mali, wao ni masikini.
Inawezekana tungeanza kuyachimba mwaka 76, Ngara na mkoa wa Kagera usingekuwa na umaskini tulionao sasa hivi. Kwa hiyo niombe Wizara ya Madini ipeleke spidi kubwa. Tusianze tena mazungumzo nini, kujua tuna mali kiasi gani, na kwa vile wameshasema this is the first class product, hakuna sababu ya kuchelewa. Wapiga kelele waache wapige kelele, sisi twende mbele. Smelter itakayojengwa Kahama itaendelea kujenga employment. Na sasa tunajenga standard gauge mpaka Isaka, na tutatoka Isaka mpaka Dodoma. Itakuwa ni rahisi kusafirisha haya. Na kwa wananchi wa Ngara ambao wamekuja hapa, na ninajua watendaji wangu mko hapa, akiwepo na Chief Secretary, ile barabara ya kwenda Nyakahura kwenda kule mpaka mwa Rwanda Rusumo imeharibika sana. Tuliahidiwa na wafadhili itajengwa, wamechelewa. Tangazeni wiki ijayo tenda tuweke makandarasi kwa fedha zetu. Ni lazima tufike mahali to decide. Sekta ya madini, wakati tunaingia madarakani mwaka 2015, uzalishaji wake ulikuwa ni dola za Marekani bilioni 168. Leo ni bilioni 528. Kwa hiyo na hii sekta ya niko ikianza production tutafata mpaka mabilioni 1000 na kitu, ili kusudi sisi wote tufaidi. Ziko pale. Ukienda Rukwa kule kwa watani zangu wa Fipa kuna helium. Gesi ya helium inapatikana katika nchi tatu tu duniani. Sisi Tanzania tuna tons za mamilioni mle. Kusini kule tuna gesi ya methane na ethane. Kwenye mbuga za Wembere pale kuna traces za mafuta, petroli. Na huu sio uongo kwa wakina Mwiguru mbale. Dhahabu yenyewe ni kila mahali, kila mkoa karibu ina dhahabu. Uranium imejaa. Kwa hiyo sisi mje mchimbe uranium mkapigane kule na mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo kila madini yapo. Ukienda hapa Kagera, kabla hujafika kwenye junction ya kwenda Katerero, kwenda Rutera Ngoma kupitia Mtongono, huku mwanzoni mwanzoni kwa maeneo ya Profesa Mlokozi kuna silicate na kuna madini ya kutengeneza vioo yamejaa. Na ninakumbuka kama sijakosea, Dr. Akwilapo aliwahi kutumwa kuja kuangalia composition ya chemical hizo na marehemu Profesa Mlokozi, Mungu amuweke mahali pema. Kwa hiyo unaweza ukaenda kila mahali, madini yapo. Kwa hiyo niwaombe wawekezaji, Tanzania ndiyo mahali salama. Ni mahali salama kwa sababu politically tuko stable chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Kwa hiyo Mheshimiwa Balozi David, mimi nakushukuru sana. Kwanza nakushukuru kwa kujua Kiswahili mapema. Itabidi ujifunze na Kihaya kidogo, na waje wakupe na senene utakapokuwa unaondoka kwenda Dar es Salaam. Lakini niwapongeze wananchi wa Kagera chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mgodi huu wa Ngara mkautumie katika kuzalisha, mkautumie katika kupata ajira, mkautumie katika kutengeneza uchumi wa Kagera.
Kule patakuwa na watu wengi. Ndizi mtauza huko huko, mperege mtauza huko huko. Maisha yawe mazuri na yawajengee uchumi wa kweli wa Wanakagera na Wanangara. Kule patakapojengwa smelter ambayo nayo ni kampuni nyingine kule Kahama, itajenga uchumi na watu watapata employment. Hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuiona. Hiyo ndiyo Tanzania ya kesho. Hiyo ndiyo Tanzania ya umoja. Na hiyo ndiyo Tanzania ambayo iko kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo waziri na wawekezaji kutoka kampuni ya LZ Nickel ambayo sasa inaitwa Tembo Nickel, mkashirikiane katika kujenga huu umoja, mkashirikiane katika kujenga hii partnership. Na bahati nzuri, kabla ya kutia sahihi, viongozi wa dini wameweka baraka zao. Mkayasimamie haya maneno ya viongozi wetu wa dini katika kujenga uchumi na kuondoa umasikini wa Watanzania. Mradi uende haraka, pasitokee tena shetani akauchelewesha huu mradi, na shetani akashindwe na akalegee kabisa, akazame kwenye makinikia yatakayotupwa. Ndugu zangu wananchi wa wilaya ya Ngara na wananchi wa Kahama mliohudhuria hapa na Wanakagera na Watanzania kwa ujumla, nimeshukuru kushuhudia hili. Ombi langu kubwa ni kwamba mradi ukatimize ili ndoto za Watanzania zikatimie. Waziri wa Uwekezaji Profesa Mkumbo kaendelee kuleta wawekezaji wengine zaidi ili maisha mazuri ya Watanzania yaendelee kuwepo. Ninaishukuru serikali ya Uingereza na serikali zingine duniani kwa kuamua kuja kuwekeza hapa katika mgodi huu wa Nickel. Nataka kuwathibitishia wawekezaji, Tanzania ni mahali salama na wafanye bila wasiwasi wowote, na wafanye haraka ili wao watajirike na Watanzania watajirike. Ulinzi ni mzuri, ndio maana mnaona hata hapa combat nzuri sana za majeshi ya Tanzania hazina wasiwasi kuhusu usalama. Kwa hiyo watalinda usalama wenu na usalama wa mali zenu, na wala msihangaike kuleta makampuni ya kutoka nje katika kulinda maeneo yenu. Majeshi yetu tu yatafanya hiyo kazi. Tunasuma JKT na kadhalika, mnaweka tu katika package ya kuwaongezea posho na namna watakavyokuwa wanaishi vizuri pale katika kazi ya ulinzi, ili tunawaongezea kwenye resheni zao. Na huu ndio uchumi. Uchumi lazima kila mmoja afaidike. Na mkishajenga pale smelter, tutafungua na ofisi ya CCM iwe inapepea pale vizuri vizuri, kwamba chama tawala kinatekeleza sera zake. Ninyi wala msiwe na wasiwasi. Lakini nipende kuwashukuru sana mawaziri, mnafanya kazi nzuri, makatibu wakuu. Napenda kuishukuru Tume ya Madini chini ya Profesa Kikura na watendaji wako wote. Napenda kuwashukuru watendaji wote wa Wizara ya Madini. Napenda kuwashukuru wote mlioshiriki katika kufanikisha hili. Na washukuru na wawekezaji wetu kampuni ya LZ Nickel kwa kuamua kuja mapema kwa ajili ya kufanya kazi na sisi ndugu zenu wa Tanzania. Ninaishukuru serikali ya Uingereza ambapo wawekezaji wametoka kule.
Pamoja na serikali ya Marekani na Australia kwa kuamua kuja kufanya investment katika nchi hii. Tutaendelea kushirikiana pamoja katika win-win situation kwa manufaa yetu wote. Tanzania oye! Madini oye! Nilikuwa nataka kusema CCM.